Saburan, mtu ambaye mwenye malezi mazuri na akhlaki iliyokuwa nzuri ni mtu ambaye mwenye sifa uquran saburan, ni mtu ambaye hana papatiko la kiulimwengu. Sifa yake kubwa alhamdulillah. Anaopata mitihani asema alhamdulillah, misukosuko alhamdulillah. Saburan ni mwenye subra ya hali ya juu tu. Katika ulimwengu tunapata mitihani ya kila namna, kwa sababu asili yangu na yako kuumbwa katika ardhi hii ni kupewa mitihani. Na huwezi ukasema sasa hivi mimi nakula bata, mitihani yote imekwisha. Bado wewe haujatokea katika ardhi hii, kwa sababu kuumbwa kwako lazima upate mitihani, toka mimba inaingia mpaka unazaliwa, mpaka unaingizwa ndani ya mwanandani, mpaka siku ya Kiyama. Sasa Muislamu wa kweli katika mitihani anatakiwa aseme alhamdulillah, Allah amenichagua, amenipa kheri, ananipenda, ndio maana kanipa mitihani katika hali zako zote. Najua kifua kinauma, wewe ni mwanadamu, kwa mitihani inayokukuta wewe ni kweli, lakini malipo yake makubwa. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Isbir ala taat, subiri katika mambo yote yanayofungamana ibada kumridhisha Allah subhanahu. Isbir anil muharramat, kuwa na subira kutokuyaendea mambo ambayo Allah amekuharamisha nayo. Isbir ala aqdari llahi mulima, kuwa na subira katika mipangilio ya Allah ya mitihani anayokupa wewe, japo kuwa inauma, lakini kuwa na subira. Ndio mmoja katika waja wema waliotangulia kapata misukosuko na mitihani, akasema saasbir ya rabbi, nitasubiri ewe Mola wangu, nitasubiri. Saasbir ya rabbi hatta yajza sabri ani sabri, nitasubiri ewe Mola wangu mpaka subira yenyewe ishindwe kusubiri kwa jinsi mimi ninavyosubiri. Saasbir ya rabbi hatta yahkum Allahu biamri, nitasubiri mpaka Mola wangu aje ahukumu jambo langu na shani yangu. Saasbir hatta ya'lamu sabri anni sabartu min shay amru min as-sabr, nitasubiri wallahi mpaka subra yenyewe itambue nimesubiri kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, subiri wakati wengine wamekosa subra, wewe umejipamba kwa sifa hiyo. Malaika husimama kwenye njia za kwenda peponi, katika milango ya pepo na kutoa amani iliyokuwa nzuri. Assalamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Amani ya Allah iwe kwenu, salama ya Allah iwe kwenu. Kwa nini salama? Kwa nini amani? Bima sabartum, kwa yale ambayo mlokuwa mmesubiri. Fa ni'ma uqba dar, neema iliyoje, mwisho uliokuwa mzuri. Twasubiri ewe Mola wetu, twasubiri. Lakini subra kwa ajili ya nini? Subra kwa ajili ya Allah.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.